Hello, kwa majina naitwa Robinson Kiga. Nipende kuwashukuru sana ambao mnaendelea kusubscribe YouTube channel yangu, na pia kwa yule ambaye hajasubscribe YouTube channel yangu, subscribe, gusa hapo neno subscribe uwe wa kwanza kupata notification ambapo nitakuwa na post video, na pia kama hujaangalia video zingine zilizobaki, yani zilizoko nyuma huko, video ambazo nilishawahi kuposti, na kualika uweze kutazama video hizo, zitakufunza chochote kile ambacho nimejaliwa kushare na wewe. Nimeposti video 77, na hii inayo rekodi ni video ya 78. Naomba usubscribe, like, ushare, comment, uweze kuandika hapo kitu ambacho unahisi unakimiss kwenye hii YouTube channel yangu. Asante sana kwa sababu umenisikiliza. Leo tunaenda kujifunza somo ambalo litatusaidia pia katika ukoo wetu sehemu ya 4. Tunaenda kujifunza hivi vitu ambavyo vitatusaidia pia. Usisahau subscribe. Katika somo la leo tunaenda kujifunza tabia ambazo ni ngumu kama utakuwa nazo kuweza kufanikiwa katika ukoo. Nisikilize. Kuna baadhi ya watu kwenye ukoo tumekuwa tukiangalia wana uwezo zaidi yetu. Kuna baadhi ambao kwenye ukoo tumekuwa tukiangalia wanakuwa na msaada mkubwa kwenye ukoo. Ni kwa sababu waliweza kuacha tabia hizi ambazo naenda kuzieleza leo, ambazo naenda kuzieleza kwenye hii video. Mimi nakutakia usikilizaji mwema, mimi nakutakia utendaji kazi mwema, pia Mungu aweze kuwa naye katika kazi zako za kila siku. Sasa kama unahisi una tabia hizi zifuatazo ambazo naenda kuzieleza hapa, ni ngumu kama kijana kuweza kutoboa. Nazungumzia katika jamii, katika ukoo. Hasa katika ukoo sehemu ya 4, naenda kuzungumzia tabia ambazo ni ngumu kuweza kutoboa kama uko nazo. Na hizi tabia wengi wameweza kuziepuka kwa sababu ni mbaya, na wameweza kuziepuka na wameweza kufika malengo mengi, na wameweza kufikia malengo ambayo waliweza kujituni kuweza kufika hapo mbeleni, kwamba in the next year, kwamba katika miaka ijayo au katika mwaka ujao nitakuwa nina uwezo wa kumiliki vitu fulani. Ni kwa sababu waliweza kushinda tabia hizi. Kwa kama wewe ni kijana unayenisikiliza, ukishamaliza kusubscribe endelea kusikiliza na uendelee kuenjoy. Naenda moja kwa moja, kumbuka kusubscribe. Tabia ya kwanza ambayo ni hatari sana kwa kijana katika jamii, katika ukoo na katika maisha yetu ya kawaida. Tabia ya kwanza ni kukata tamaa. Umeona? Tukiangalia katika documents mbalimbali za matajiri, matajiri wameweza kuishinda hii tabia. Wameweza kushinda hii tabia ya kutokata tamaa. Mfano nikueleze kitu kimoja. Wote tunajua kuna soda inaitwa 7 Up. Mwanzilishi wa ile soda alijaribu mara 7 mpaka akaweza kupata ladha ile unayoisikia. Sasa angeacha vile ilivyo, na hisi lengo lake lisingefanikiwa. Imesaidika kwamba katika vitu vyote alivyokuwa anavifanya alijaribu mara saba, mara saba mpaka akaja kuipatia jina 7 Up. Ile 7 inamaanisha ni jinsi gani aliweza kujaribu. Sasa sisi watu tunajaribu mara moja tunakata tamaa kwa sababu tunataka kujaribu mara moja ili tukishapata, yani kwa lengo la kwamba tukishajaribu mara moja tuweze kupata kile kitu ambacho tunakitaka katika maisha yetu. No, hauwezi ukajaribu mara moja, hauwezi ukafanya kitu mara moja ukakipata, labda kuwe kuna ngekewa, na katika kufanikiwa kuna majaliwa, kuna ngekewa, yani kuna bahati, kuna juhudi na kuna kumshirikisha Mungu. Vyote hivi naenda kumshirikisha Mungu. Sasa katika tabia ambayo natakiwa uache ni kukata tamaa. Maisha yanahitaji roho ngumu sana, ndugu mpendwa msikilizaji. Yaani ili uweze kutoboa lazima uishinde vikwazo. Na vikwazo hivyo ni kama manyanyaso, kukataliwa, kudharauliwa, kusemwa vibaya, kubezwa, hasara kwa wale wawekezaji, lakini vile vile kutapeliwa. Sasa watu wao wakikutana na haya mambo kama vikwazo, manyanyaso, kukataliwa, kudharauliwa, kusemwa vibaya, kubezwa, hasara, kutapeliwa, huwa wanakata tamaa. Ndugu yangu, just try again. Yaani inatakiwa ufanye, ufanye, ufanye na ufanye tena, kwa sababu Vizuri havihitaji haraka, na vitu vizuri vinahitaji mwendelezo, na vitu vizuri vinahitaji uvumilivu wa hali ya juu. Kwa hiyo kwamba ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji, usikate tamaa. Usikate tamaa. Kwa tabia hizi kama hii tabia unayo, hauwezi ukatoboa. Kama una tabia ukata tamaa, hauwezi ukatoboa kama kijana katika ukoo, katika familia. Lakini tabia nyingine ya pili ni issue ya kuwa na woga. Woga uko kwa namna nyingi sana. Woga, yani woga, tunasema kwamba woga wa kujaribu kuthubutu kitu, yani huu woga ni mbaya sana. Una talent ya kitu fulani, una kipaji ya kitu fulani, una uwezo wa kitu fulani, lakini wewe unaogopa kuanza. Una mtaji wa kuanzisha kitu fulani, lakini unaogopa kuanza. Kuna kitu unaweza ukakifanya kwa ubora zaidi ya wengine ambao unaona wanafanya, lakini unaogopa kuanza kwa sababu unaoga. Kwa kama una tabia hii ya uoga, hauwezi ukatoboa kwenye maisha. Yani unaona fursa, unaona fursa katika maeneo uliopo, lakini unaogopa kuanzisha. Hapa hutaweza kufanikiwa. Lakini pia basi kama ni mwoga, hakuna kitu unaweza kufanya kwa sababu maisha haya tumejengewa tuwe na uthubutu, tuwe na hali ambayo tuna maamuzi magumu pasipo kuangalia nani, pasipo kuangalia kitu fulani kiko mbele yetu, zaidi ya kuangalia focus ambayo ipo kwenye maisha yetu. Sasa unapokuwa na woga inamaanisha kwamba hautaweza kuhimili mikiki. Sasa usiogope kuanza. Yani katika mambo ya kawaida tujifunze ukombozi wa fikra. Ukombozi wa fikra, natakiwa uwe na fikra ya kinifu ambazo zinakupa uthubutu. Sasa kwenye kuanza usiogope, anzisha, thubutu kitu ambacho unaona kwako wewe kinakupatia faida. Na hii tabia wameweza kuishinda matajiri wengi, wameweza kuishinda kwa sababu ndo maana wako pale walipo matajiri wengi duniani. Lakini kitu kingine, tabia ya tatu ambayo inaweza kufanya usitoboe katika ukoo, katika jamii, hata ngazi ya serikali ni uvivu. Tunaona hata kama ni mtumishi wa serikali akiwa mvivu anafukuzwa. Hata kama ni mtumishi wa kampuni husika akiwa mvivu anafukuzwa. Hata kama ni wewe unashindwa kufukuzwa kwa sababu ni kampuni ya kwako umejiajiri. Sasa ukilala na mambo yako yatalala. Uvivu katika hali nyingine tunaita ubosi. Mimi ni boss, mimi ni CEO, mimi ni chief executive, mimi ni fulani. No. Sasa ubosi unakuja kuharibu mambo kwa sababu ukilala mambo yako yatalala. Dunia ya sasa inataka mafanikio makubwa ambayo yanahitaji integrity, sio commitment. Mafanikio makubwa lazima ujitoe ufahamu, lazima ujue kujenga vitu vifuatavyo, lazima uwe na confidence na lazima uwe na hali ya kujitoa ufahamu. Ukitaka ubosi, mambo yako yatalala, mambo yako yataharibika. Wanasema kwamba work as a slave, work as a slave, ili kwamba mambo yaweze kwenda vizuri. Kwa acha uvivu, acha ubosi, acha hali ya kuagairisha mambo. Lakini kitu cha nne ambacho kitakusababisha wewe uweze kwenda tofauti na usiweze kutoboa katika jamii, katika ukoo, katika ukoo ni kitu kinachoitwa kutokuwa na nidhamu ya pesa. Ndugu zangu, kila mtu anapata pesa. All we know that everyone is getting a money, but how to make it profitable. Yani tunajua katika tasnia, katika mambo mbalimbali, kila mtu anapata fedha. Sasa sisi huwa tuangalie fedha unazopata au saving yako, tunaangalia nani? Tunaangalia uwekezaji, tunaangalia umewekeza nini. Umeona? Lakini pia umewekeza kitu ambacho hujakisave. Kwa asilimia kubwa ya mwanzo tunaangalia save. Umesave kiasi gani? Matumizi yako ni yepi? Tunakuja kwenye uwekezaji. Sasa kwa sababu wote tunapata pesa, inatakiwa tuwe na nidhamu yake. Nidhamu katika pesa ndio kitu cha msingi. Kama unachokipata unatumia chote na faida unakula kwa jina la kesho nitapata, basi hapo ni dhahiri kwamba matumizi yako ya pesa sio mazuri na sio, yani hayapo kwenye malengo yale ambayo wewe utakuwa unafuatia malengo yako. Lakini pia ukitaka mafanikio makubwa, jifunze nidhamu ya pesa kwa kuwekeza zaidi zaidi.
Naomba usome kitabu cha Money Formula cha Joel Nanauka, kitaweza kukusaidia sana. Kitabu hiki kimeandikwa katika ubora zaidi kuhusu nidhamu ya pesa. Vile vile kwenye nidhamu ya pesa utaweza kujumuisha tabia za matajiri mbalimbali na uweze kujua kwamba nachoongea ni nini kuhusu nidhamu ya pesa. Lakini tabia ya tano ambayo inamfanya mtu asiweze kutoboa kiurahisi na katika maisha ya kawaida, katika jamii, katika ukoo, ni kukosa ndoto kubwa. Umeona? Walishawahi kusema kwamba kama una ndoto kubwa basi fanya vitu vikubwa ambavyo vinasharibiana na faida ya ile, kusema kwamba unachokifanya kinaendana na kile ambacho una ndoto nacho. Hauwezi ukawa unawaza labda tuseme mfano, hauwezi ukawa unawaza kuvua samaki wakubwa sangala, unawaza kuvua samaki tuseme wakubwa kama vile sangala, sato, ukaenda kuvua mtoni, lazima tu utawafuata ziwani. Kwa hiyo dhahiri ni kwamba unapokuwa na ndoto kubwa, tembelea katika yale maono ya kwao. Wewe una ndoto kubwa, fanya vitu ambavyo vina faida kama ndoto yako, lakini anza kidogo kidogo, usiende kwa kasi. Kwa ukiwa na ndoto kubwa ni rahisi sana kufikia hiki ninachokuambia. Kwa hii tabia kutokuwa na ndoto kubwa imewasababisha wengi tusiweze kufikia ndoto zetu. Ndoto kubwa ni alamu ya malengo yako, makusudi yako. Sizungumzii zile ndoto unazoota umelala, no. I'm just talking about ile ndoto ambayo inakufanya wewe usilale. Hii ndoto itakufanya wewe uweze kufanya zaidi, ujifunze zaidi na uweze kuweka kipato zaidi na kuweza kufanya vitu kwa discipline ya hali ya juu. Usipokuwa na ndoto kubwa, maana yake ni nini? Maana yake unaichukua dunia ikuamlie wewe kwamba uwe nani. Dunia inaweza kukuamlia wewe uwe nani kwa sababu huna ndoto kubwa. Umeona? Lakini sasa unapokuwa na ndoto kubwa inasababisha wewe uweze kujituni katika ile hali ambayo wewe unaendana na ile ndoto yako na mazingira yako yawe vile vile. Lakini tunakuja kuangalia kitu cha sita ambacho kinasababisha tuweze kukatisha ndoto zetu na tusiweze kutoboa katika jamii, katika ukoo na katika ngazi yoyote ile ambayo sisi inatuwia vigumu kufikia malengo yetu, ni kuweza kuwekeza zaidi kwenye mapenzi. Sizungumzii mapenzi ambayo wewe unafikiria sasa hivi, hiyo ni part yake, hiyo ni sehemu yake. Napozungumzia mapenzi, unatakiwa ujue kwamba unapopambana na kujua kujifikirisha vitu ambavyo ni positive, usiwekeze sana katika mapenzi. Na maanisha mapenzi ya kitu, mapenzi ya mtu na mtu, na mapenzi ya hobbies ambazo tunapenda. Kuna vitu ambavyo tunakuta tunavipenda lakini vinatupotezea muda. Umeona? Sasa anapozungumzia kwamba mapenzi, tukianza na mapenzi ya mtu na mtu. Mapenzi ya mtu na mtu ni ile kwamba mtu upo katika sehemu fulani, unafanya kazi, lakini inafika muda kwamba mwenza wako ameshakutumia, ameshakupigia, ameshafanya nini, unasitisha hata kazi zako ulizozifanya, yani ratiba inakuwa imefea pale. Mapenzi ya kitu na kitu, tujaribu kubalance muda. Tukizungumzia katika mapenzi ya kitu na kitu, yani wewe unapenda kitu fulani kama hobby yako, especially muziki, mpira, balance muda wa kufanya, yani uwe na ratiba rasmi ya kuweza kufanya vitu kama hivyo. Na uweze kuhakikisha kwamba huna dharura yoyote ile unapokuwa umepanga tabia unapokuwa umepanga kitu chako cha kuweza kufanya. Lakini pia hakikisha hauna chanzo cha uhakika cha kuweza kupoteza muda wako. Yaani nazungumzia kuwekeza sana kwenye mapenzi. Hizi tabia tunaziona, ni unaweza ukaziona ndogo, unaweza ukaziona kubwa, inatokana na mindset yako. Lakini sikiliza, nimekuja kuzizungumza kwa sababu katika Ukoo sehemu ya 4, hizi tabia wale watu ambao tunaona kwenye jamii yetu wamebadilika, wana maisha mazuri, huenda ni mjomba, kaka, shangazi, brother, huenda ni kaka yetu, dada yetu, tunaona wana maisha mazuri ni kwa sababu wameweza kuzishinda hizi tabia. Na hizi tabia kama unazo kijana wa sasa, sahau kuhusu kutoboa. Unajua kuna vitu huwa tunashauriana lakini huwa Ni ukweli, kwa sababu atakaye kuambia ukweli tu ni mtu anayekupenda, na anayekupenda anatokana na nini? Anayekupenda ni wachache, ni wachache sana ambao anaweza kapenda unakoenda na ulikotoka. Mfano mzazi, hakuna mzazi ambaye anapenda mtoto wake asifike sehemu fulani. Huyo mzazi basi kama hapendi ufike sehemu fulani, basi imchunguze vizuri. Mzazi ndo anapenda mtoto wake afike sehemu fulani, lakini inapotokea kwamba wewe kama wewe sasa haujui unapokwenda na ukawa karibu na hizi tabia ambazo nimezieleza hapa, nikimaanisha tabia ya kwanza ambayo nimezungumzia kuhusu kukata tamaa, nikaja kuzungumzia tabia ya pili ambayo inahusu uoga, nikaja kuzungumzia tabia ya tatu ambayo inahusu uvivu, nikazungumzia tabia ya nne ambayo inahusu kutokuwa na nidhamu ya pesa, nikazungumzia tabia ya nne hiyo kutokuwa na nidhamu ya pesa. Ya tano nikazungumzia tabia ya kukosa ndoto kubwa, itakiwa una ndoto kubwa. Nikazungumzia tabia ya sita ambayo kuwekeza sana kwenye mapenzi, mapenzi ya mtu na mtu, mapenzi ya mtu na kitu. Hayo mambo ndio nimezungumzia. Kama una hizi tabia, sahau kutoboa, kwa sababu hivi vitu vipo na vinaendelea kutendeka, lakini sasa inategemeana wewe mtazamo wako uko wapi. Leo hii naweza nikasema hiki kinapendeza, hiki hakipendezi, lakini mtu mwingine ana mawazo yake kuhusu kile kitu. Sasa mimi naomba hizi tabia tuziache kama tunazo, na kama unayo unaweza ukaniandikia hapo kwenye comment umebarikiwa vipi na hili somo. Usiache kucomment, naomba unapo view uweze kucomment. Lakini pia mimi na asante kwa kuweza kunipa muda wako. Unaweza ukaniambia kwamba video hii imekusaidia nini. Ni mimi Robson Kiga, subscribe, share, like and comment. Natamani uniambie kipi au tabia ipi ni mbaya kuweza kuendelea ili tuweze kuendelea kujifunza, na tabia ipi ambayo naona unaweza ukaongeza hapo kwenye comment kwamba hii na hii hapa ndugu, mimi na ushuhuda nayo. Asante sana, endelea kusubscribe, like, share and comment. Mimi naitwa Robson. Video nyingine zinakuja. Asante sana kwa support.